Yo, mambo vipi? Naitwa Medi Jumanne, ni mchoraji vibonzo wa Deutsche Welle kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Katika kuadhimisha miaka 60 ya DW, tungependa kuwasisitiza wasikilizaji wetu waendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii DW Kiswahili, tunavuma kwa kishindo.
Naitwa Salma Said, ni mtangazaji wa DW hapa katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu ambavyo vinaunganishwa na visiwa vikubwa vya Unguja na Pemba, na hapa nipo katika mji mkongwe wa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaadhimisha miaka 60 ya DW tokea kuanzishwa kwa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani. Tunapenda kuwasihi watazamaji na wasikilizaji wetu waendelee kutufuatilia katika matangazo yetu ya asubuhi saa 12, saa 7 mchana pamoja na saa 12 jioni. Tunanasihi pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook, kwani Deutsche Welle tunavuma kwa kishindo.
Jina langu ni Musa Naviye, mwandishi DW jijini Kisumu, magharibi mwa Kenya. Ama kweli ni fahari iliyoje kwa shirika la DW kutimiza miaka 60 ya utendakazi wake. Kwako msikilizaji na mtazamaji wetu, tunasema asante sana kwa kuendelea kutuenzi na kufuatilia matangazo, makala, michoro, video kupitia majukwaa mbalimbali ya kimtandao na pia redio wa shirika. Ama kweli kwa pamoja tunavuma kwa kishindo.
Habari, jina langu naitwa Jacob Tali, mwandishi wa habari kutoka Tanzania na nchi za Maziwa Makuu. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani pamoja na wafanyakazi wote kwa kutimiza miaka 60 katika tasnia ya habari. Miaka 60 ni umri mrefu sana. Walianza kusikiliza mababu na sasa wanasikiliza wajukuu. Niwatakie pia pongezi kwa wasikilizaji wote wa idhaa ya Kiswahili pamoja na wafuasi katika mitandao ya kijamii. Miaka 60 mema ya idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani.
Ni Florence Majani wa DW Dar es Salaam. DW ndani ya miaka 60 bado inavuma kwa kishindo na bado itaendelea kukupa maoni, habari motomoto, uchambuzi wa kina na ukweli mtupu.
Mimi ni Saidi Michael, mchora katuni wa DW Kiswahili jijini Dar es Salaam. Nafurahi kukuchorea katuni zinazoelimisha, kuburudisha na kuibua mijadala. Endelea kufuatilia kazi zangu na kusikiliza DW Kiswahili. Asante.
Mimi naitwa Shisia Wasilwa, huripotia Deutsche Welle hapa Nairobi. Idhaa ya DW inapoadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake, ningependa kuwafahamisha wasikilizaji wetu waendelee kuwa nasi hadi mwisho kwa habari moto moto na makala mbalimbali ambayo ataelimisha.